Imefika ile wakati I want to introduce the guests. And today is a special edition, World Cup edition. Na lazima tucheze ball. So the guest I'm going to introduce to you today, atasimama, akishasimama, a dribble ball, alafu ajiintroduce jina, akae chini. Ladies and gentlemen, our first guest. Rise on your feet as you do what we just said. Chukua hiyo. Yes. Angalia, upepete ukiangalia huko. Yes. 3. Imetosha. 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 2. Aya, jina. Alafu wewe unafanya kazi wapi huko? Yes. Yes, kamera ni ile.
Ni gani?
Ndio hiyo.
Hii.
Hiyo.
Yo. Mimi nafanya kazi Mwangaza na naitwa Nimrod Kimathi ama unaweza niita tu Kim.
Wow.
Yeah.
Timu yako na support in Brazil?
Brazil. Hata ushajua.
Brazil. Ah, najua. Na watu wa Brazil tunajua.
Ulikuwa ndani ya roho.
Tuko sawa pamoja. Yesu ni Bwana. Haya, ladies and gentlemen, I want to introduce to you the next guest. Tunakuja hii side, tunaenda hivi team A na team B. Tuende kwa team A hii side nyingine. Chukua hiyo ball, pepete usonge huko ndio songa huko nyuma. Alafu angalia kamera huko juu. Alafu jiintroduce. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 13. Perfect. Chukua hiyo microphone. Aha. Microphone. Your name?
Naitwa Steve Mwadhi. Yeah, nafanya kazi ya debt collection.
Ehe.
Yeah.
We unaokota madeni?
We are in trouble here.
We are
Why?
Mimi
ngoja.
Wacha nitarudi kesho.
nimekuja kupiga simu.
We ngoja, unafanya kazi gani?
Debt collection, debt.
Debt collection. Wui, mimi sina Hustler Fund. Wow. Mimi sina Hustler Fund. Bure ungenitoa nisha hapa saa hii. Karibu sana.
Yeah, nashukuru sana.
Haya, perfect. Haya, tunaenda team B. Team B, the only man here with a box on his head. Ladies and gentlemen, meet the Argentine follower. 1, 2, 3. Wui. Wui. Weka hapa. Wewe usirudie. Weka hapa chini. Argentina hivyo ndio wewe kaa chini. Haya, jiintroduce angalia kwa hiyo kamera. Okay, I think the best thing, simama hapo. Yeah, perfect. Haya, angalia hiyo kamera kubwa hapo. Jina yako?
Ni aje wasee, naitwa Mark. Mimi ni TV director Kiheo TV na nimeshukuru niko hapa Mwangaza TV leo.
Wow. Huyu ni director wa Mwangaza Media Kiheo. Haya, tukuja kwa the tallest man in the on set. Yes, Argentine fan. Tuende kazi. Mwenye anapepeta mingi atapata present. Hapa hapa tu penye huko mwa. Haya, tuende kazi. 1 2 3 4 5 5 7 8 8. Ah, hii team A inakaa imeweza. Haya, chukua microphone hapo ujiintroduce. Kama umesimama hapo ndio wakuone.
Kamera ni gani?
Ile kubwa hiyo.
Oh, hii mpira tupa bwana.
Yes. Ah, watupe na kuna aha.
Sharp. Mimi naitwa Max Migwe, I'm a TV director, fundi wa mitambo, studio operator, mwalimu, vitu mingi, anything media.
Yes. Wow.
Yeah, that's my field.
Ah, one of our bosses hapa ambaye anafanya kazi nzuri sana. Now, we are going to straight to team B. Tukaweza kuona mzito mwenyewe, the coolest DJ we have in town. Chukua ball mzuri. Chukua hii iko hapa. Haya. Ukimaliza kupepeta tafadhali urudishe ball hapa katikati. Haya, DJ, tuko na 8 na kila mtu ashike zenye amepepeta. 12 8 11 12 2 3 4 5 5. Ah, chukua microphone.
Mi naitwa DJ Eli, nafanya kazi Mwangaza.
Ehe. DJ Eli.
Yes.
We ongea kwa sauti na hawaja kusikia mafans.
Okay, mi naitwa DJ Eli, nafanya kazi Mwangaza.
Eh.
I'm a DJ.
Aha, DJ Eli, makofi tafadhali, tumpige makofi, huyo ni DJ mzito. Ah, the only lady on set, ladies and gentlemen, meet the only lady on set. We wanaume mkiona msichana na mnasherehekea ndio tuko na yeye peke yake. Na akishinda mwanaume hapa kupepeta. Shida iko hapa. Tafadhali. Haya. Amepewa we endea mpira, endea mpira. Hapana, usimpatie hiyo. Ile tu ya endea, endea, endea. Mrushie mpira. Haya, anza sasa. Haya, 1 2 3 3. Perfect. Haya, mpatie microphone. Anaweza tumia hiyo. Ah, hiyo. Ajiintroduce hapo.
Yo, what's up? Mi naitwa Esther Shiko na mi ni presenter Mwangaza TV. First of all, before tuongelele World Cup, mi ni supporter wa Manchester United.
Hey!
Na sasa hapo kwa World Cup kama unavyocheki. Na sasa tuko hapa mjibambe na hivyo sasa hivyo. Mimi ni presenter wa Mwangaza TV na Mwangaza wa Neno FM.
Show yako ni saa ngapi ya asubuhi?
Karibuni tena sana. Show yangu ilikuwa leo asubuhi Ijumaa njema, na hiyo ingine ni saa 2 kesho kuanzia 4:30 hadi 7 p.m.
Wow.
Thank you so much kwa kukua kwa set.
Amepepeta tatu. Mpigie makofi tafadhali. Perfect. The only lady we have. We, msipopiga makofi bwana, unajua mtakuwa mnachoma. Asante. Haya. Ladies and gentlemen, we are moving to team B. Chukua ball. Ala, unasema timu yako una support EPL na World Cup. Haya, twende kazi. Pepeta hata kama ni nusu, tutakaunt. Usipepeta na mikono. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Wow. Haya, makofi bwana. Haya. Microphone.
Kwa majina ni Deno.
Naitwa?
Kwa majina ni Deno.
Deno.
Mimi ni Katel huku GL.
Kateli.
First of all, before tuingie World Cup, na support Man City.
Mwongeza microphone, Kateli anaweka microphone. Una support? Man City love World Cup.
So Brazil ikichukua kombe la dunia, turudi pale EPL, bado tunachukua EPL. Man City FC.
Wow. Wow, makofi yake tafadhali. Haya. Kuja upepete sasa. Tuko na Kateli mwingine hapo. Una kila mtu ashike zenye amepepeta. Haya, twende kazi. Haya, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20.
Si hustle. Buda si hustle.
Hey! Chukua microphone hiyo ya director Kip. Haya, angalia kamera on your right. Hiyo.
Mimi naitwa Kip. Na kwanga athlete Kiplangat.
Keep in full nini? Kip Langat.
Naitwa Kiplangat.
Kip Langat.
Na kwanga mwanariadha, naweza kimbia.
Unaweza kimbia? Unakimbia shida, deni ama mbio?
Yote.
Anakimbia Hustler Fund. Anyway,
Tukirudi kwa EPL na support Man U.
Man U. Hey, Man U moja.
Alafu kwa World Cup Brazil.
Haya, alafu msupport nini kwa World Cup? Brazil tuko wengi. Hapa perfect. Haya. DJ. Lazima patia hiyo microphone DJ afanye kitu. We chukua hiyo microphone DJ, lazima watu mtu wa kamera tafadhali. DJ kuja hivi, uachana na muziki. Kuja upepete mpira. Ako sawa? Haya, twende kazi. Jina yako, una support timu gani?
We. Haya, kwanza kitu ya kwanza sisi ni wana Manchester United. Naangalia wapi?
Hey!
Wana Manchester. So tuna represent wote wana Manchester kule hivyo nje. Mi ni team England.
Ah, Team England.
Tunaweka slash hapo hivyo, tunaenda pia tunapata Ronaldo on the other side.
Ronaldo.
Sababu mi ni fan wa Rashford na pia mi ni fan wa Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Kwa hivyo England ama Portugal ikiweza chukua, furaha ni yangu.
Wow. Makofi, makofi ya DJ tafadhali. Now, ladies and gentlemen, last but not least, I want to bring you the senior most bachelor in Africa, defending champion, who is singing true gospel music, an intercessor, upcoming pastor. I bring you one and only Kwata Kawaya, Dr. Mbuvi. Kuja hapa. Makofi ya daktari tafadhali. Ah, haya. Hatutaki kujua. Times 3. Unaweza enda times 3.
Akiweka moja times 3.
Ongelea kwa microphone.
Moja times 3.
Ongelea kwa microphone.
Moja times 3, mbili times 3 hivyo.
Oh, wow.
Yako tuna multiply.
Huyu mtu wa kukwata kawaya ataweza kukwata. Sorry, sorry, it was a joke. Haya.
Hiyo
Wewe miguu zako zote ni za left.
5 ni mingi, tutaweka 3.5.
3.5. We mpatiane nafasi. Kuona ikianguka. 1. Ui.
Hizo ni 9.
Haya, hiyo ni times 1 eh?
3 times 3.
3 times 3. Haya, hiyo ni 2.
9.
1 2. Hiyo ni 2 ingine ya mwisho Dr. Mbuvi. Ah!
Ni kiatu.
Kiatu imefanya. Haya, twende 1 2 3 4 5 6 7. Haya, mpatie microphone.
7.
Times 3.
Haya, microphone ndio hiyo. Haya, hiyo microphone, hiyo sorry, hiyo camera on your right.
Yes. That one.
Yes.
Vipi, my name is Dr. Mbuvi from Manchester United.
Hey, ah we. Sa endelea guy. Kila mtu hapa ni 1.
Ronaldo kama kawaida, so obviously Portugal iko ndani. Na pia Morocco.
Ah.
Najua walisema kile walisema. But if Morocco does very well, they will add slots for African teams. So there you go.
Wow.
Bas.
Makofi ya daktari tafadhali. Haya. So, welcome.
Official, we are now here officially. You know every guest that is here, and I want us to start our show directly, maana masaa yetu inachomoka sana na director niambie ndio naona masaa yetu inafanya ile kitu. Sawa, just for a few minutes nataka tuanze na team A hapa. Team A, tafadhali. Mwadhi. Tunaanza tu straight tuchambue venye imekuwa kwa group stages. What's your take kwa group stages venye umeona World Cup?
I think mimi nikianza upande wangu, naweza sema group stages imekuwa surprising. Siwezi sema imekuwa surprising sana, lakini imekuwa surprising vizuri because Morocco did something very good. Kwa ukweli, because imefanya Africa ionekane kama a very good country on the basis of football. In as much as hizo African teams zingine pia they have really done a good job. If I would check example Ghana ingekuwa iko group ingine, by the way ingekuwa hadithi ingine, si uongo. Lakini pia also on the European teams nikicheck for example Netherlands, Portugal, Brazil, South American kidogo. Brazil walikuja hii tournament wakiwa wanataka kumaliza mapema. Hiyo ndio naweza state. But other than that naweza sema I support Portugal right now. Sikuwa nimesema si kwa sababu ya team Cristiano, ni kwa sababu ya kitu inaitwa squad depth.
Squad Depth.
depth. Yeah, squad depth.
Hey, squad depth ni nini sasa?
Squad depth ni ile sijui nitumie Kiswahili.
Juju jamaa anaelewa hiyo vitu. Kila mtu ashike microphone yake ndio tu. Yes.
Sijui nitumie Kiswahili, nitumie Kizungu.
Hata kama ni Sheng, nyorosha tu.
Lakini hiyo ni uwezo wa squad, uwezo wa team.
Wa team. Oh.
For example nikipeana example ya Joao Felix. Joao Felix akitolewa kwa kiwanja kunawekwa player anaitwa Rafael Leao. Ukiangalia worth ya player, for example Joao Felix na Rafael Leao, market value yao ni 70 75.
70 75.
Unaona? Sasa hii inamaanisha squad yao iko na uzito.
Yaani wewe una refer player kulingana na professional anafanya 70 75 una collect date. Sasa ehe.
So naweza sema in as much as imekuwa surprising kidogo, but imedeliver the entertainment it deserves because Morocco did something very beautiful.
Wow.
Yeah.
Haya, nataka tu Juja man, chukua hiyo microphone maze. Wewe, what is your take kwa group matches maze?
Okay, venye my friend hapa amesema, it was very surprising juu kuna teams huko una expect zipite group stage kama Morocco. Mi nilikuwa nishajua wako nje juu walikuwa group moja na Spain, walikuwa group moja na Croatia na Spain na unaona walitop hiyo group, so it was very surprising. Alafu pia venye African teams ilicheza si venye tuna expecting. Unajua kuna venye unaonanga African teams wako chini, squad depth, talent wise, lakini this time at least wamesumbua kidogo. Kitu ingine nilikuwa ningependa sana Ghana waendelee juu venye walianza group stage walikuwa na roho sana, lakini unfortunately watolewa, so it was very disappointing. Na mimi niko team Netherlands, hata kama nimevaa jezi ya Argentina. Hii ni ya leo tu, nitatoa nikimaliza hapa.
Utatoa. Oh.
Na asitupe.
Umevaa juu ya kazi. Asitupe. Wewe usitupe.
Niko Netherlands juu au ukiangalia historia yao na World Cup wamelose mara kama mbili final.
Umenunua. Ehe.
Sasa hii mwaka wacha angalau hata wao wabebe, ikuwe pia wako juu kivyao.
Wow. Haya, tukuje mtu wa Argentina pale maana let's say something about, do you think Senegal wako na tuseme bahati mbaya when it comes to Uruguay? Because last time it happened the same, they lost a penalty.
Is it Senegal ama Ghana before tuendelee?
Ghana, sorry. Ghana.
Yes.
Yes.
Ball mambo ya bahati mbaya bro ni vile umejipanga.
Yeah.
I remember watching that match, ilikuwa 2010 South Africa.
Yes.
And we had one of the best guys anaitwa Asamoah Gyan.
Yes. Number 3 hapa.
Final minutes mazee tunapata pena, msee anapiga binguni. So we've always known tutakuja kulipisha hiyo kisasi. Na unaona vitu
Hand of God. Hand of God.
Hand of God ilikuwa ya Maradona back in the day.
Kuna nani pia alishika, mnakumbuka? Nani?
Maradona.
Suarez.
Suarez alishika.
Hiyo ilikuwa hand of the devil ama.
Na amekuja kuulizwa kama anaweza in the last nini tumekuwa tukiona hizo vitu asubuhi.
Kama anaweza rudia.
Kwa press aliulizwa kama ako apologetic.
Yes.
Akasema si alitake hiyo pena. So matches kama ni angepiga alisema yeye angefunga. So kwa ball ni 90 minutes bro. Funga ama uende home. Umeona vitu Spain wanafanya? Unacheza tikitaka, unacheza tikitaka mpaka dakika za mwisho. Then what happens? Mwarabu atambui. So story ya Ghana na Uruguay kukuwa kuna bahati mbaya ni nini? Bro, game ni 90, cheza.
Umeambiwa story ya depth. Kama una depth utaenda. And that is what is happening.
Haya, watu wengine mambo ya height, height haiko kwa mpira, ni depth. Haya, Mbuvi, your take tafadhali.
Yes, sir. Eh?
Group matches you are
Group matches, like he said, were very surprising, but it was very entertaining. From the group matches, ungetell this will be one of the most entertaining World Cups ever. And in as much as African teams hazijafanya as well as we wanted them to, they have also tried, because hakuna African team imetoka hapo bila point. Zimepata points. For the first time, an African team has beaten Brazil. Cameroon ilipiga Brazil. Hata ukisema ni team B, Brazil hata team D ni team noma.
Tupige makofi bana.
It's one of the best in the world. So that's a good thing.
Yes.
So I think the group matches were very entertaining, and there's still more in as far as this from where we are semifinals.
Yes. Wow. Wow.
Itakuwa noma.
Wow. 30 seconds, Kim. Maze, your take, maze, kwa African teams kwa group matches. 30 seconds.
Walijaribu. Naweza sema walijaribu juu walipatiana more than we expected.
Wow.
Unajua ungeambiwa Morocco ita lead group stage, ungeamini.
Kweli.
Si ni kweli? Lakini kitu walituonesha ni kitu next time yenyewe hata Harambee Stars tunafika.
Tunaweza fika.
Tunafika.
Group naamini Harambee Stars tunaweza fika kitu. Kenya tunaweza fika.
Harambee Stars.
Tunaweza fika.
Kwa maombi, kwa
I think it's
Kwa maombi.
maombi, kwa maombi.
15 years.
Harambee inaweza, ni management tu imekuwa mbaya.
15 years, 15 years.
Harambee inaweza.
Inaweza kwa maombi.
Ni poa kudream.
After 15 years.
Ni poa kudream.
Tumetoka ban lini?
Kufunga na kuomba.
Ni last week.
Kufunga na kuomba. Na
Wanafunga bao na wanaomba. Hiyo ni sawa. Hiyo ni sawa.
World Cup inaendelea bado tuko kwa ban. Mpaka tunahurumiwa manzi.
That's why nasema miaka 15.
I think we should do something. Kenya needs to do something about management because management imekuwa na challenge sana, but we are coming, si ndio? The World Cup since 1930. Director, if you are ready, pia sisi tuko tayari. Tuone hiyo list, alafu tukuje tuichambue hapa na wachanganuzi team A. Team A, makofi yenu bana, tuchangamke bana team A. Team B, makofi yenu bana. Hey, basi nishaona watu wanashinda. Twende kazi, director. Haya. Makofi na nduru yote. Tupatie hiyo list kama iko tayari. List of World Cup winners. Haya. Haya ndio hiyo. Haya, tuko na okay. So tuko na Uruguay 1930 walichukua, 1934 Italy, 1938 Italy, Uruguay tena, 1954 West Germany, 1958 Brazil. Aha. Tunatazama mtazamaji ukiwa pale nyumbani, that is the list. Uruguay ndio hao. Haya, 1962 Brazil tena, 1966 England, Brazil 1970, West Germany 1974, Argentina 1978. I think it's the only time, oh, twice, eh? 1982 Italy, 1986 Argentina tena kabla Messi azaliwe. Haya, 1990 West Germany wakashinda, 1994 Brazil, wakati mtu mwingine alikuwa anazaliwa hapa. Haya, Brazil ikashinda pale 1998. I remember nilikuwa na watch your ball 1998, director ameshangaa. 1998 iliwatch France ikipiga Brazil, ilikuwa finali 3-0. Mbuvi anakumbuka juu alikuwa anatoshana the same age ako naye saa hii. Brazil 202 wakashinda, Italy 206 wakaweza kushinda, Spain, South Africa hapa tu juzi wakati director DJ Driz alikuwa anazaliwa waliweza kushinda pale. Alafu Germany pia for 2014 waliweza kushinda. 2018 the other day where everyone who is seated here aliwatch game waliweza kushinda, na sijui walikuwa na timu gani finali. Haya, tuko sawa director?
Croatia.
Croatia.
Croatia, si ndio? Haya, sawa. Now next on director, if you are ready, tuangalie.
But kuna kitu nimenotice mahali.
Haya.
Kuna kitu nimeona.
Yes, umeona nini?
Hebu ile ya kwanza from 1938 ni kama tuliruka up to around 1950.
Ile ya kwanza. Oh yes.
So what was happening hapo katikati?
Yes, who knows the answer?
Who knows the answer?
I think hiyo time kulikuwa na World War 1 ama ni World War 2.
Wow.
World War 2, yeah. World War 2 was happening, so watu wangecheza ball.
Simama hapa ndio uone kwa kamera. Hiyo point umejibu. Simama hapa. Director, songa hapa ujibu hiyo swali ukiangalia.
Wewe. Wewe.
So between hiyo period yenye hakukuwa na World Cup, kulikuwa na vita, watu walikuwa na World War 2 walikuwa wanapigana.
Chopi Wadaro.
So badala ya kucheza kupiga ball walikuwa wanapigana wenyewe kwa wenyewe. So that was what was happening.
Wenyewe kwa wenyewe. Pigieni mzee makofi bana.
Wewe, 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 wewe.
Huyo ni mhenga huyo by the way. Mpigie makofi. Anaelekea fourth floor, yani ya huku juu.
Ameinuliwa sana. Huyo ni Juja man, anauzanga maplot. Haya, tuko tayari, nataka tuweze kuona some of the 5 times World Cup players.
Oga kichwa na maji baridi. Inawaka moto.
Director, if you are ready tafadhali. Haya, twende kazi. Haya, tutazame screens. Tuko na Antonio Cabajal from Mexico. Yes, Cabajal. Ama hii sijui inaitwaje kwa Kimexico. Huyu amecheza World Cup 5 times kutoka Mexico. Haya. Mwingine tuko na Andres Guardado kutoka Mexico. Yes, Mexico wana keep watu wao bwana. Angekuwa hapa tungempigia makofi lakini sasa ako mbali. Tutampigia tu kwa WhatsApp. Haya, do we have another one? Tuko na Rafael Marquez, Mexico. Mexico walikuwa wanaendanga World Cup sana hizo siku.
Lakini watokange group stage.
Hawatokangi group stage. Haya, Lothar Matthaus kutoka Germany. Angalia sura inakaa tu kama yani they look alike kabisa by the way.
Nakaa Mula.
Anakaa?
Nakaa Müller.
Yeah, Thomas Muller kabisa kabisa. Alafu tuko na mtu wa Argentina. Makofi ya watu wa Argentina bana. Simpigieni mtu wenu bana.
Mbuzi, mbuzi.
Lionel Messi.
Mbuzi, mbuzi, mbuzi ndio huyo.
Yes, me. Hao anaitwa me. Ataitwa me. Sawa, me ndio huyo Argentina. Alafu tuko na watu wa Cristiano Ronaldo, makofi. Hakuna mtu wa Cristiano Ronaldo?
Wewe.
Oh, Portugal. Sorry, sorry, sorry.
Mbuzi refu.
Director, hiyo jina atabadilisha.
Wamechukua mara ngapi?
Haya, twende kazi sasa. Haya, twende kazi by the I want to nataka kusikia maoni ya DJ ushabonga? Ah, twende kazi. Simama hapa ndio kamera ikuangalie. Ah, okay. Oh, okay. Sawa, sawa, sawa. Kamera kumbe iko area.
Yeah.
Okay, tazama ni hii eh.
Yeah. Okay.
Your take maze kwa hizo groups zote ambazo zime. Simama tu ukiwa hapo.
Zenye zimecheza. Okay. Kitu ya kwanza sisi kama Afrika tumejaribu. Tumejaribu lakini kitu nataka Waafrika wa change ni kutumia nguvu. Wasikuwa wanatumia nguvu sana. Ukiangalia Morocco venye wanacheza, Morocco wanacheza smart. Watumii nguvu mingi, lakini timu kama Cameroon, Ghana ni nguvu wanatumia.
Wamekula ugali, wamekula ugali.
Wanacheza poa.
Wamekula ugali.
Wazungu wanatumia, wanacheza smart.
Wanacheza na Indomie.
Lakini wewe ukitumia nguvu hautawezana. Dakika 90 hautawezana. So nataka kenye mimi nasema saa hii Morocco, naona wakienda far.
Skill. Morocco.
Hakuna mtu alikuwa anaamini Morocco ita win dhidi ya Spain na walicheza fiti. Na pia mimi kenye naweza sema wakicheza kesho fiti, naona mbuzi ikienda nyumbani.
Timu gani hiyo unasema?
Portugal.
Portugal.
Wanacheza na Portugal kesho.
Wanacheza na Portugal.
Kesho wakicheza poa, wakuwe discipline na wacheze tu wakiwa wote. Hakim Ziyech. Na by the way mimi ni mtu wa Chelsea, hakuna mtu wa Chelsea hapa.
Ah, watu wa Chelsea. Kuna mtu wa Chelsea?
No wonder.
No.
No wonder mtu ana support Morocco.
Hiyo ni happy
Wewe una support Morocco.
Reason yake ya kusupport Morocco naweza kuambia. Wale watu hawachezi. Wanapark. Na tunajua timu ya kupark bus.
Ndio.
Hakuna.
Tumemaliza hiyo debate.
Kupark ni nini? Jude Antoine ile hiyo kitu ya kupark.
Park the bus.
Park the bus.
Park the bus.
Kaa pale nyuma, attack when you should.
Hapana. Lakini wanacheza smart.
Wanani wanacheza smart?
Wanacheza fiti. Wako na mtu kama Hakimi wa PSG.
Cowboys.
Wako na Ziyech. Tumeona by the way Ziyech amecheza fiti sana. So kesho watu wa mbuzi watanisamehe.
Mbuzi anachinjwa.
Wacha nikwambie, hiyo samaki tunaikunja ingali mbichi. Hiyo samaki tunaikunja ingali mbichi. First half ni bao ngapi?
Ngapi?
Bao ni 4. Safi.
Jitetee, jitetee.
Mark my word.
Sisi anasema
Mark my word.
Wengine walianza kusema ati Senegal ati ni watu wa Chelsea wamefanya iende home. Akina
Niko na maoni kidogo. Unaona Senegal kama si
Hebu simama ndio akuone mzee. Mzee wa timu. Angalia hii kamera hiyo.
Senegal kama si Koulibaly na Mendy, sasa hii tungekuwa tunaelekea semi final. Watu wa Chelsea ni nooks. Watu wa Chelsea ni nooks.
Sema pia Pulisic.
Hata Pulisic alifanya USA iende nyumbani. Jamaa.
Unless hao wote ni mahaters.
Hata ni bahati.
Hakuna kitu
Ni bahati Netherlands haina mtu wa Chelsea. Tungekuwa nyumbani hata sisi.
Hata Havertz.
Unajitetea ukiwa wapi?
Mimi nitasema tu kitu moja.
Havertz, Havertz.
Hata Havertz hakusaidia.
Hawa watu wote.
Striker wa Chelsea, Havertz. Kai Havertz. 130 million.
Ilikuwa bahati mbaya.
Alifunga bao ngapi?
Alikuwa man of the match lakini alitolewa.
That is it. I want to hear sentiments from the only lady on set, tafadhali. Tafadhali. Si. Naomba usimame uchukue microphone ya wireless. Simama hapa ndio uonekane, tafadhali.
Naona kuna Pale hivyo kona.
Oh, perfect. Asante sana. Ehe.
Tuna comment kuhusu hizo Hizo grouping zenye kwanza zimeshinda World Cup before.
Grouping kwanza. Group. Microphone hapa.
Sorry, nimezoea ile ile ya pale sasa hivyo.
Ya wazito.
Sasa tuna preach.
Yes. Ehe.
Sasa mi kwangu kwa maoni yangu African teams zimecheza fiti. Tukianza na Senegal, Morocco pia watu wengi, as in watu wengi wako wana expect ifike hapo hapo place yenye imefika. Tukienda kwa Brazil, itacheza na Croatia kesho, itacheza na Croatia na kulingana na mimi Brazil wanafika finals na tukiwa na mzee wetu pale Casemiro na tukiwa na
Casemiro.
Vinicius Junior ama.
Another guy Neymar.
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 Yeah. Brazil naona wako fiti.
Fred.
Kwa hivyo kwa African wakicheza fiti naona Brazil itakuwa poa, tutafika finals.
Ehe. Haya. Kuna mtu hapa hajabonga by the way. Katel. Nani anasema ni Katel? Katel alikuwa huyu. Sawa, Katel simama hapa. Ehe. Haya, simama songa hapa ndio uonekane kwa TV. Haya, manze we maoni yako ni yapi bwana group matches kabla tuendelee bana?
Group matches. Yeah, vile my fellow colleagues wamesema ilikuwa surprising. Lakini pia msiangalie African teams, tuangalie hizi small small countries. Akina Korea pia walijaribu. Qatar pia walitukaribisha vizuri kwa kiwanja.
Atu Qatar wali?
Walitukaribisha vizuri kwa kiwanja, so pia hao to appreciate they did their best. Na plus Brazil pale manze, hii kombe la dunia ni letu very fast.
Haya.
Kaa tumemalizia.
Mpigie Katel makofi tafadhali.
We.
Haya, DJ Drizzy, naomba usimame tafadhali tena. Usimame kuna hii game ya Cameroon na Switzerland. So Cameroon na Switzerland utapata kwamba Cameroon waliweza kushindwa na pia wakatoka 3-3 na Serbia. Kwanza unaona kwamba waliweza kufungwa 3. Unaona? Take yako ni ipi kwa game ya Cameroon?
Kitu ya kwanza, Cameroon walicheza game safi kabisa. Walicheza game nzuri kwa sababu nikikumbuka hiyo game ilikuwa nipa nikupe. First half walikuwa wamefunga bao moja. Ikabidi wakienda second half walikuwa wamesharudishiwa hizo bao zote. Na
Ati walikuwa
walikuwa wamerudishiwa na wakaongezwa moja juu. Wenye walirudi second half at least walijaribu wakajikakamua. Wakakuja na kijana Abubakar pale. Huyo baba namheshimu.
Yes.
Wonder Kid mwenyewe.
Wonder Kid.
Wanda Baba. Huyo ni Wanda Baba.
No, wewe.
Wanda Baba. Wanda Baba.
Wanda Baba.
Miaka inakataa.
Yeah, Wanda Baba pale kuna kiara yake.
Jeshi mmekataa sio Wonder Kid. Ni Wanda Baba.
Yeah. Na kwanza tukiangalia vizuri tuliwafunga wako wanaamini.
Wanda Baba. Ako 30 years.
Hadi VAR inaangalia inatafuta makosa wanakosa.
Haioni.
Yeah. Ni huo ni Mungu. Tunasema ni Mungu. Abubakar akafanya ile kitendo yake and they did good. Mimi naweza sema walifanya kazi nzuri hata kama walienda nyumbani, naweza sema Cameroon walicheza vizuri na waling'ang'ana. Tuliona a great performance.
Wow. Aya, I want somebody to comment this side game ya Senegal na game zote za Senegal maze. Ecuador, Senegal na Ecuador ilienda 2-1. Then Netherlands, Senegal ikachapa, I mean Senegal na Netherlands ikakuwa 2-0. Alafu Senegal na Qatar ikakuwa 3-1. Who can comment kwa game ya Senegal? Hii side Group B?
Mi kenye naweza sema Senegal, okay, I think game ya kwanza walikuwa na ile stage fright. Juu unajua pia kuna watu hapo, hii ni World Cup yao ya kwanza, so hawajai experience hiyo rush ya World Cup venye kelele iko nini. Hiyo game ya Ecuador okay, walicheza vizuri isipokuwa Mendy ule kipa wa Chelsea.
Nani?
Wa Chelsea.
Wewe muacha kuingilia mtu wa Chelsea maze.
Sikumuingilia. Ukiangalia vizuri hizo bao tulifungwa game ya kwanza ya Senegal. Huyo kipa Alikuwa wa Chelsea.
Wa timu gani?
Kwanza ni first choice Chelsea. Sasa sielewi kuliendaje.
First choice Chelsea.
Iteni mtu mwingine wa Chelsea.
Tegemeo.
Sasa away from Chelsea, wacha tuseme hiyo game ya kwanza kidogo Senegal walikuwa na stage fright. Game ya pili, wacha tuongee tu kweli, Netherlands is a, wacha tuseme wako na quality yao inaonekana. So ukicompare na timu kama Senegal lazima wangechapwa. Game ya tatu Qatar, wale host au tungekosa kama Senegal tungekosa kuwapiga tungekuwa bure kabisa juu wale watu hawajui kucheza ball, kuongea ukweli.
Aha.
So lazima hiyo game ya Qatar ndio at least ilifanya Senegal asimame. Na ikatupea points za kwanza za World Cup. So ilikuwa tuseme walifanya, na ukumbuke pia Sadio Mane hakuwa. So venye walifika hata round of 16 ni kujaribu, na hata huyo coach wao nampenda sana juu ni mtu anajua kenye anafanya, anajua kupanga kikosi. Ukiangalia Senegal ndio walibeba Africa Cup of Nations. So si timu ati unaweza dharau, ni watu wanajua kucheza ball na wanajua kupanga game.
Kim, comment yako kwa Abubakar.
Yeah.
Unajua Abubakar anachezea Al Nassr Saudi Arabia. Do you think anaweza pata timu English Premier League ama maybe huko Spain? Do you think atapata kitu?
Ukiangalia game yake nasema alionyesha game. So kulingana na ile game yenye alionyesha World Cup, unajua ndio ina bring hata agents. Unajua agents huangalia game yako venye iko, venye unajituma kwa game. So mimi naweza sema kuna nini? Kuna hizo hopes za yeye kutafutwa.
Kuna hopes. Wow. Director tafadhali, kama uko ile score ya Abubakar Vincent ukiwa tayari tafadhali. Ile vile ambavyo alifunga ukiwa tayari ukaweza kutuchezea alafu ikiendelea. So Mbuvi, your take.
Yes, sir.
Vincent Aboubakar maze, me I love the two scores zenye tutaona pale zikipita. I love the way he scored personally.
Yes.
What is your view as a Man U Kenyan chairman?
He's a very good player. He's a game changer. Every time alikuwa anaingia kwa game, game ina change for the better. I don't know why hakuwa anacheza game full unless maybe pumzi yake ilikuwa kidogo ina lack, but he's a game changer. He's a serious game changer. He's a very good striker. Excellent striker. Wangemweka hata pengine first half zingine. I think ya mwisho wangemweka. But even the previous game wangemweka first half angekosa a bit of change.
Aha.
He's very incisive in attack. Ukimpa ball yeye atajaribu afunge.
Wow.
Yeah.
Aha. Haya.
Lakini hata akiwa super sub bado ako sawa.
Eh?
Hata akiwa super sub.
Bado ako sawa, but it can be better.
Ako sawa.
Sawa is not good enough.
Yeah.
That's why walitoka. Walipiga Brazil lakini it wasn't good enough. The first game wangebeba. Angefunga na maybe wangekuwa na better points waende through.
Wow. Haya. That is it. Haya, sasa nataka tukaweze ku Andrew Ayew ali lose pena maze. Na Andrew Ayew tunajua kama ni mtoto wa legendary mwenyewe wa Abedi Pele. So I want somebody to comment about Andrew Ayew kupoteza pena. Na tunajua kama last time tena na Senegal, Ghana, sorry, I confused between the two. Ghana ilikuwa the same time tu tena kitu kama hiyo. You have a comment?
Sitaki kuongea mambo ya Ghana tena, wacha.
I think
Yes?
It's too much.
Ghana by the Ghana sijui ni nini shida yao wakicheza na Uruguay juu 2010 walifanya the same.
It's too much.
Na ukiangalia venye alipiga hiyo pena, hata haikuwa na ini, ni kama hakuwa anaitaka kupiga.
Alikuwa anabahatisha.
Hiyo alipiga tu, hata mi sikuamini. I think alikuwa they need to watafute mtu mwingine wa pena. Juu Ghana ama wa practice sana pena. Hawachezi fiti.
Aha.
Yeah, hawachezi fiti.
Haya. You want somebody to comment?
Yes.
Okay.
Chances are that was their best penalty taker.
That was their best penalty taker.
Because if we go back to 2010 also, hiyo mnasema Senegal, Ayew, they won, he scored so many penalties.
Yes. Ayew.
During the group stages, they scored quite a number of penalties. So he was a dependable penalty taker. And even kwa hiyo game ali lose pena. Wakicheza sasa pena za kutoana kwa sababu walitolewa na pena. Pena yake alifunga. So I don't know kama like what is it. Ni ile tu, I don't know, what do you say? Bahati mbaya.
Bahati mbaya.
Because that is their pivotal, anaitangwa Dede huyu nani Ayew. He was like the most instrumental player.
Ayew.
Ni ule una trust atafunga.
Wow.
Ni kama Ronaldo. Una trust akafunga, lakini hiyo siku nakataa.
Mi penalty na miningi inakuanga Inakuwa 50-50.
Ni kaa dice, eh.
Juu hata the greatest players in the world wamemiss penalties.
They miss. Messi si alimiss juzi juzi.
Messi hata alimiss.
Achaneni na Messi. Spain wamepractice 1,000 penalties, I hear.
Penalty.
Hawakufunga.
See, that's the point we are supporting.
Exactly, eh.
Anyone can lose a penalty.
Mkubwa
Achaneni na Messi.
Messi will mess it up.
Mkubwa Lewandowski.
Mkubwa Lewandowski.
Alishikiwa na the wonder kid wa Ochoa.
The goat.
The main man. So no one.
Mtu mwenye tu hawezi miss
Hakuna mtu hawezi.
Mi hata nikiulizwa, unaona penalties sioni kazi zinafaa ku determine outcome of a game juu zinakuwa 50-50. Hata wewe Mihona unaweza pewa penalty hapa, ufunge tano zimefuatana.
Tutumie nini? Tutumie nini?
Haya, tutumie nini?
Tutumie nini?
Wewe, mimi bora mimi nafunganga mimi. Mimi siwezi bahatisha.
Coins,
Tutumie coin.
Tutumie coin.
By the way, penalty ni coin. Penalty is actually a toss of a coin. Only that it's iko na ball at least. It's better than tossing a coin.
You know the beauty of a penalty inakuanga kitu moja simple. Belief in a player. Nikupatie example ya Asamoah Gyan. Kama ingeweza turudi hapo nyuma. Ukiangalia sura ya Asamoah Gyan na uangalie sura ya Pablo Sarabia akipiga penalty ya kwanza ya Spain, you will see a very huge resemblance. Ukiangalia hizo sura mbili utaona resemblance kubwa sana. Kuna kitu inaitangwa uoga kwa penalty. Kuna kitu inaitwa uoga kwa penalty, and there are players who are beautifully made to score penalties.
Uoga.
For example, nikupatie example, unaona mwana Ronaldo, Cristiano Ronaldo. He's a master of penalties. Hatusemi hajauza, lakini he really knows how to deliver, si ndio?
Yes.
Yeah. And I think pia on the basis of Ghana, tunafaa kuhurumia Ghana kidogo.
Tuhurumie.
Tuhurumie. The main reason nasema tuhurumie, it's because Ghana has the youngest squad. Average yao ni 24, 24.5. So inamaanisha 4 years later watakuwa 28, si ndio? Andre Ayew atakuwa amerudi nyumbani, atakuwa anaona akikula popcorn, si ndio?
Na baba yake.
Au wengine wote watakuwa kwa kiwanja. Mohamed Kudus, nani aliona Mohamed Kudus?
Anoma sana.
Tunamjua.
Kijana wa Ajax.
Alicheza mchezo mwingine mzuri sana. So ukiangalia Tariq Lamptey wa Brighton and Hove, so unaona aliperform.
Partey.
I think pia Partey pia. So unaona Ghana, in as much as they lost, they still fought. So tukiangalia hii squad, tuseme inakuja another 4 years, itakuwa kitu kingine tamu sana.
Mi nataka kuharibu.
Haribu.
Me, I think all the squads that we had for Africa, all of the countries were very good. All of them. And I'm proud of the fact that all the coaches were local. But the coaches are not good enough to win a World Cup. Hapo ndio shida iko.
So wewe una blame coaches.
Na sita blame because that's the best Africa has. But kuna mtu anasema, wewe ndio unasema ati tunatumia nguvu. You can't avoid because those guys are big. Cameroonians are big. They have to use nguvu. But now they need a coach who thinks like Mourinho. Anajua kutumia nguvu ya Waafrika.
Hapo naweza bishana kidogo juu Ukiangalia this time round all African coaches were genuinely from those countries.
Bishana.
It's true.
Tunisia ilikuwa na coach wa Tunisia, Ghana ilikuwa na coach wa Ghana. So mi naweza penda ikwange hivyo kuliko kuleta mtu from abroad.
Mnamlipa pesa mingi.
Wanamlipa pesa mingi.
Wacha ni mujibu. What we need to do is invest in our coaches too. Wapate hizo budgets, they become as good. I'm supporting that point of local. But the moment I saw all coaches were local, I knew we are not going to go very far. Automatically. I was proud of that. But our coaches hawajafika hiyo unoma ya kucoach kiivo. Sisemi wasicoach. We can add them the expertise. Expertise. Kizungu imekaa. Kizungu kubwa.
Iko sawa.
Tuongeze tu expertise kidogo. The best coach for me of the African coaches other than huyu wa Morocco ni huyu wa Ghana. I loved Ghana's game.
Hata wa Senegal.
Na ukicheki huo msee, Senegal, if you check the first games, there were counters they couldn't hack.
Pia wa Senegal.
If you study the games properly, we could have gone far with all these clubs. But there were a few technical issues with the clubs, and that is down to coaching, not the players, because the players are good. But huyu jamaa wa Ghana, ukicheki games za Ghana except ya Uruguay nikawa aliogopa, they were playing awesome football. So I went and checked huyu jamaa kwani ni wa wapi. Nikaona kumbe alikuwa assistant coach Dortmund. That is why his mind was a bit more open. Unanielewa? The other coaches are good guys, soccer players, but they need extra badges. Ndio waweze kuchange game tact in a moment. The game of, wacha ni ku contradict kidogo, game ya Netherlands na, is it Senegal?
Senegal.
Senegal, yes.
If you watch that game properly, Senegal actually played better. But on the 8, sijui fifth minute tumezuba, pa, kuenda kutafuta equalizer, pa, and yet we lost so many chances, so many moves That were incisive you wanted to score.
Wow.
So the clubs are awesome. Pole nimechukua forever.
No. It's okay. Aya, clubs are awesome. The way they say. Mkubwa hapo unaweza sema kitu kuhusu hiyo bao bana. Hiyo bao ya Abubakar akifunga the only player ambaye amefunga Brazil from Africa.
Watatu.
Ni kwa hii nini?
There are three.
Kwa hii tournament.
Kwa hii maybe hii tournament.
Kwa hii World Cup.
Yes, kwa hii tournament.
Hizo dakika za mwisho, kwa sababu si walifunga dakika 80 something.
Yes.
Hiyo dakika ya mwisho enyewe wali attack, kuna vile wali press. Hata ka Brazil walikam na hiyo force yao, kwa sababu game ya Brazil ilikuwa ina nini, ina attack sana, but nika Cameroon vile walieka Abubakar plus huko playmaker, hiyo game alikama akafunga kwa sababu ni striker hatari, acha niseme tu hivyo.
Aha. Aha. Aya, someone else?
I think hii inaendana na swali ulikuwa umeuliza hapo mbeleni. Things to do with African teams, because kuchapa the number one FIFA ranked team in this world bana, si jokes.
Yes. See jokes.
That rarely happens bana. And na feel kama African teams tungefanya hivyo from the word go. Mbona unacheza Senegal, why play nini? Netherlands up to almost 80 something minutes, alafu unaachilia game. Story na coaching, alafu mambo na if you ever get into the field, inafika dakika tuseme mmecheza first half, mnaona hii game haiflow. Na wazungu wanacheza design yao. You saw what England did to, tulikuwa tunacheza na nini? England walicheza na nani? Senegal. Tunafika mahali unacheki tunapigwa counter, mtu anafunga tu bao hata angalii, no look. Those guys have the pedigree, they have the resources, they have everything. Wewe kama ni Mwafrika, cheza game yako. Usienda kucheza game ya England, usienda kucheza game ya Netherlands.
Cheza game yako. Yes.
Wow.
Stick to what you are taught. Stick to what you know.
Stick to what you know. Stick to what you think you know, what you've been taught. If you are an African, tumeambiwa kwamba watu wa ugali, na mmesikia nyinyi watu. Ugali si watu wa Kakamega, ni Africans. If you are an African, ugali ni ya kwetu, sawa? So tucheze sisi kama watu wa ugali, alafu itakuwa poa sana.
Cameroon.
What is it?
The biggest fallback ya Cameroon was the second game.
Ni nini?
Second game wakicheza na ni Serbia. Nika defensively was very porous. And I think when they interfered with the goalkeeper, it also interfered with the defense. Kwa sababu nikawa walikuwa na zile ziingie, goli hakukuwa chonjo.
Wow. Aha. Wow.
Kuna bao mbili za Serbia. Huo goli anaitwaje, nimesahau jina yake. Angesave.
Yeah.
Wa Cameroon ule.
Onana.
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 Hapana, hapana.
Kuna bao mbili.
Onana?
Onana alipelekwa nyumbani.
Si ndio nasema kuna bao mbili Onana angesave.
Onana hakucheza game ya pili.
Ndio unipate nasema because he didn't play, wakafungua bao tatu mbili, Onana angesave.
Yeah, true. Yeah, true.
Unanielewa?
Yeah.
If he was there, angesave. So that would have meant Cameroon have gone forward. So there were small technical tufala ufala ambato tuliharibia other than just even playing the game.
Aha.
I also think adding on that, nakumbuka Onana alifukuzwa because of one simple thing. Aliambiwa practice long balls na akakataa ku practice long balls.
You don't change a guy's game.
And a goal versus Serbia was scored because of a long shot.
Sayo. Yeah.
Aha.
So I think sometimes communication between coach players, rhythm plays a very big role.
Yes. Yes.
Cameroon has a very good story, by the way. Ukiangalia Cameroon without Vincent Aboubakar, with Eric Choupo-Moting, he's just chasing the ball. No, he chases the ball. By the truth be told, anacheza kama namba 9, yes, but you know ile high press ile, because Toko Ekambi was doing his very good job on the other wing.
Yes.
He did a very good job.
Yes.
Wow.
Mbeumo did a very good job also, no.
Yes.
But on that pressing part, because Cameroon had huge chances to kill Serbia, but they didn't take them.
Wow. Timu gani ambayo unafikiria kwamba itashinda World Cup? Naona watu wa Brazil wako hapa. Watu wa Brazil, sikie ndio watu wa Brazil hapa. Watu wa Portugal?
Bure, bure.
Hey.
Au.
Nani sijataja? Croatia? Hakuna mtu wa Croatia.
Kwa Burkina Faso.
Watu wa Argentina.
Wenye hujataja ni wenye wanachukua.
Watu wenye?
France pia.
Wanachukua.
Ndio wamenyamaza. Haya, watu wa Uruguay? Sorry, watu wa Argentina? Argentina wako hapo wamesema wana. Haya, sawa.
Makofi.
Sisi watu wa Brazil tuko sawa, tuko na hope by the way. Because 2022 ni mwaka wetu wa Brazil. Sisi wa team yellow by the way. Haya, nataka tubonge kuhusu Tunisia na Morocco because these teams from North Africa unawao sijui wanasema oh si wa Afrika, oh sijui si wa nini nini. Nataka tuanzie team B. Team B, nani anaweza bonga kitu kuhusu Tunisia? Games zale Tunisia ilikuwa na Denmark, Australia na France. Tuanze na Tunisia. Who can say something about Tunisia?
Ama hizo game venye zilikuwa, unaona Tunisia wanaweza fanya kitu? Wanaweza fanya kitu.
Tunisia attacking power yao ilikuwa chini sana. Walikuwa defense sana badala wa attack. Sasa unaona.
Alafu Tunisia kuna huyu jamaa anaitwa Khazri. I think. Huyu jamaa hata Cup of Nations he was very good. Hata World Cup alikuwa, World Cup ya 2014 I think yeye ndo alikuwa top scorer wa Tunisia. So this time round I think coach alikuwa na bench most of the games na ni mse hata I think yeye ndo aliscore the winning goal against hii game ya mwisho.
Unaongelea Khazri?
Eh, Khazri. Yeah. Hii game ya mwisho yenye walicheza na
Australia ama France?
Si ni Spain, alafu ndio washindwa kuqualify.
Oh, walicheza na Spain. He was the goal scorer. Na huo he's a proven goal scorer, but unfortunately hakuwa anaanza game zote. So I don't know what happened there, but Tunisia was a good team. But venye umesema sio hawajionaki kama Waafrika, lakini bado tunawatambua kama Waafrika sisi.
Sisi ndio hatuwaoni ama
Wale watu ni vile tu wako kwa hii continent, bro. I think na hii ni kitu inasemangwa ukiwa Spain you can see Africa. But the point you see ni Morocco. Angalia wase wako France. Benzema anakaa tu
Moroccan tu.
Zidane kichwa, unasikia tu stories za Morocco. Those guys have facilities, they have everything. They are spoiled for choice. Ukienda Tunisia, exposure ya hawa wasee na vitu na hata ligi wanacheza. Most of those guys wana cross to inaitwa Mediterranean, wanaenda kucheza Europe. So facility wise, exposure wise, they are okay. But mi siwahesabu kama Waafrika, tusidanganyane. Tusidanganyane.
Juu ni Waarabu ama.
Aha.
Mekasirika.
Nani anaweza sema kitu kuhusu Spain na Morocco hapo?
Nikiongezea hiyo mambo ya Tunisia.
Tunisia, eh.
Tunisia kitu moja iliwa affect sana. Ase nilisikia ni wazee sana. Hiyo squad yao ilikuwa mzee sana. Juu I think walikuwa 27, 28 au kina nini. So kuchoka wana nini sana, wanachoka sana haraka. So I think hiyo ndio iliwa affect. Yeah, lakini kucheza walicheza fiti. Na 2026 wakuje with another squad. Yeah.
Maze, penalty shootout between Morocco and Spain.
Yes. Aha. Nilipenda sana. Huo goli wa anaitwa nini huo goli wa nani? Anaitwa Bono.
Bono.
Yes, Bonoko.
Bono.
Yeah, yes, Bonoko by the way.
Yes, Bonoko. Alifanya Spain ikakuwa pain bana, eh. Hako na kio.
Spain ilikuwa pain.
Yes, ikakuwa silent.
Yes, imeenda. Ama ukitaka unaweza irudisha hivi kwa pains. A lot of pains. Walikiona.
Nilifurahi sana.
Na wakaambiwa ndo wasikize uchungu huko.
Kitu ya kwanza mimi ni fan wa Man U.
Wewe ni
Unaacha De Gea, unatubebea rende yako ile unapendelea. Wacha iende vile ilienda.
Yes, that's where they went wrong.
Hiyo, that's where they went wrong. Huwezi acha De Gea unaenda kubebea goalkeeper tu from nowhere. And then you expect Bono ni nani? Bono ni nani?
Hapo nitakataa juu.
Kama fan wa Man City kataa.
Wacha niseme, hamwezi sema ati hawezi sema ati De Gea ndio alifanya kukosa kubeba De Gea ndio ilifanya Spain itolewe juu
Sema bana.
Na Ramos.
Na Ramos juu ukiangalia Morocco hiyo game venye walikuwa very confident wanashinda. Hata ukiona wanapack basi mentally walikuwa wanajua tukienda penalty hawa watu hawezi tutoa. So naweza sema hata De Gea hata ukiangalia siku hizi ameisha.
Hebu define kuisha.
Kuisha.
Adefine kuisha.
Yeah?
Adefine kuisha.
Kuisha, acha nikuambie
Define.
Two marks.
Mifupa isongi.
Two marks.
Two marks.
Wacha tuongee ukweli. De Gea wa saa hii si kama wa like 3 years ago. De Gea wa 3 years ago alikuwa anabeba Manchester na mgongo hivi.
Bana, alikuwa Superman.
Alikuwa huyo jamaa alikuwa anaitwa De Gea saves, ati kama alikuwa anasema Jesus saves, De Gea saves also.
Mikono.
Yaani jamaa alikuwa anashika kila kitu, lakini siku hizi ukiangalia Manchester iko sijui namba 7, namba 7 kwa
Sasa mifupa isongi.
Namba 5, namba 5.
Oh, namba 5 Europa bound kila season, so hatuwezi sema De Gea ako venye alikuwa. Hata huyu Ronaldo si mwenye alikuwa
Sasa Ronaldo ameingilia wapi kwa hii story?
Wacha wewe sikia na usikie vizuri.
No,
Sasa unaanza ku
Ronaldo ametoka wapi?
No, no.
Eh? Tuelewane, tuelewane ndugu. Hatutakataa, mimi sitakataa point yako. De Gea is not the same. Ongea tu kweli. Amezeeka. It's true.
How old is he?
But Around 36.
Si ako 40, yeah?
Where?
No.
Hata hajafika 36.
No.
Ako maybe 33 hapo.
Minus two
Yeah, It's not old.
But 33 is not old for a goalie.
Minus.
But the experience that guy has ingebeba Spain. Ingebeba Spain venye iko. Sababu vitu zingine zenye hao watu walikuwa wanapigiwa on target, kuongea tu kweli, nani, De Gea angekuwa anapanga hadi hao ama defender.
Alafu ukikam to Come to think of it, kama the same situation inge happen De Gea akiwa, De Gea ashikagi penalty, we all know that.
In a good way.
Ameanza kushika of late.
Lakini if you compare
Hakuna.
But let me say this.
Tunarudi chupa.
Let me say this. Hii Spain mnaisema, I know nitawakasirisha watu kidogo hapa, but it's a manner of life. Hii Spain mnasema sijaona, it's a growing team. Sijaona ni kama ni wazuri sana. They are not very good. So don't get too excited about let's get excited Morocco imefika quarters. But the Spain they got is not Spain.
The real Spain.
They are rebuilding.
It's for the next World Cup.
Exactly, they are rebuilding.
Exactly.
Then I wish walitupa mbao wakafuta hiyo coach, because the Germans are also trying to rebuild. Walitoka mapema kwa group na wa maintain coach wao because they know this is a guy they want us to win, we want to win with him 2026. Unaona? So kujipanga mapema. So Morocco shouldn't get too excited because my worry was Morocco got some very nice counter chances and huo striker sijui alikuwa anapiga balls wapi. So I'm not too excited about Morocco. I'm happy for them. But I don't think wamefika, I think trip imefika mwisho.
But also to add up on Spain versus Morocco, if you checked the way Morocco played, Morocco played a very smart game. Because if you ukiangalia game ya Costa Rica versus Spain, Spain does not have a constant striker. I think you wote may notice. So it means when Morocco plays, they do the concept of man marking. Man marking ni mimi niko na huyu mjamaa wa Argentina mpaka mpira ishe.
Mpaka mwisho.
That is how a game goes.
Try that with Brazil.
I think when Morocco did that, that was the smartest thing to do. And also they believed in their goalkeeper, and the biggest problem Spain had. Ukiangalia record ya Spain, Spain wins their games in the first 45 minutes. I think you should check that. First 45 minutes, if they do not score within 45 minutes, yeah.
Ni kama Man City.
Ah, uongo, si kama Man City.
Ni kama Man City.
Tetea mtu wa Man City, tetea timu yako.
If Man City don't score you in the first 20 minutes, you have a chance.
They will struggle.
You have a chance. They might still win, but they'll struggle.
Yeah.
Check that.
They will fight. They will fight.
Check that.
Kings of comeback.
It's a fact.
Although let me cut him some slack with Haaland, mambo imeimprove kidogo.
Kings of comeback.
But initially, Man City watakufunga the first 10 minutes. They're very smart. They'll score you so early. I'm sorry, nimeenda Man City.
Now uko sawa.
They'll score you so early so that usiende defensive. But ukimanage kucheza defensive game wasifunge in the first 20 minutes, it's very likely that you'll beat them.
Yeah, up Newcastle.
We beat them with Solskjaer, and Solskjaer is not technically adept. Tulikuwa to make sure hata tufunga then counter. And quite a number, there's a season tuliwachapa mara kadhaa.
Mara tatu.
And we were not as good. To be honest, we were not as good. Hatuko level yenyu. Unaona? But if you just manage to make sure City doesn't score, which is what they did with Spain, you will cause them pain.
And it's also a perfect example with Man City versus Newcastle. Sorry to say that. There's a game Man City versus Newcastle. Man City ilikuwa inafunga, Newcastle inafunga. Man City inafunga, Newcastle inafunga. I think the way Newcastle used to press, press, attack, press, attack. That is the same thing Morocco did. Morocco, there's a guy you guys are not seeing. Do you remember Amrabat? Amrabat was the CPU of Morocco during the Spain game.
Yes.
In fact, when he won the tackles on Pedri and Gavi, the game was done. Because Busquets is a holding midfielder. So the only thing he does is pass, let the ball move, I'll wait and receive. So when Amrabat did that, Morocco killed Spain, and they could have, Morocco could have and should have beaten Spain during the 90 minutes.
Yeah, they should have. Yes, they should have.
Because if the goalkeeper did a slight mistake as the Spain goalkeeper did, sahii tungekuwa tunasema Africa, we will try next time, we love ourselves. But, yeah.
Aha. I want a comment from mtu wa Man City hapa manze. Do you believe that I mean, this team believes in itself, especially when it comes to penalty take out?
Man City ama Morocco?
Morocco.
Why? Man City. What did you expect?
Hey, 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 hey,
The only scorer for Man City is Erling Haaland right now.
Ah, si Haaland pekee. Plus before akuje, Haaland before akuje, hadi sisi hatukuwa consistent na goal scorer.
City has a bad record.
Tulikuwa tunafunga hadi na KDB kidogo, tunafunga na right back, left back, unacheki. So, hiyo story ya Morocco penalties, makosa yenye kipa wa Spain alikosea ni alikuwa na ruka before ball come. So alikuwa na kierere, hapo ndo alikuwa amekosea. Spain tungeenda mbali.
Alafu
But pena unanga option. You must guess.
Alikuwa anaruka ruka.
Alafu ukiangalia penalty takers wa Spain hakuwa na confidence. Ukiona mtu anakuwa na wasiwasi akienda kupiga.
In fact mwenye alifanya me, if I'd say, because the first penalty taker plays a very huge role in penalties.
First,
The first plays a very huge role. That is why if uliangalia penalty ya kwanza ya Morocco, tukiona hatujui huyo mtu, kila mtu had butterflies. But when he scored, we were like, sawa, tunaweza endelea. But when Sarabia missed that penalty, everyone knew that We could win, by the way.
Morale ilienda chini.
Noma, mtu wa kwanza.
And also the penalty from Ziyech and Hakimi, those were very professional penalties, by the way.
Manze, Hakimi, manze.
Hakimi.
Very professional penalties.
Kidogo iko Panenka manze.
And venye alipiga hiyo penalty, the beauty of it was Yeah, the celebration and the way he did it without chills and confidence.
celebration.
In fact, walipiga penalty as if they walikuwa wameshaambiwa, in fact you're winning the game. So I think penalties, belief, important, very important.
Kim.
Nilikuwa naongelea hiyo story ya pena. Ukiangalia Spain, hata before achape ball ya kwanza ya pena, wakikuja tu pale walikuwa na uoga. Nikawa walikuwa tu sure bet hapa hatuendelei. So ukishaweka hata mindset yako, ushapatia the other team, hata goalkeeper anajua hii nitashika. Juu anakuangalia macho anaona huko na wasiwasi.
Is there a rule maybe ya nini the 12th player? Sorry.
Eh? Yeah, just go.
12th player. 12th player, kwa sababu now the whole stadium obviously was supporting Morocco. So they iliongeza. Okay, their pros, it shouldn't affect you, but lazima iongezeka kitu.
Yeah, that's a factor. Na nikisema wale wasesi wa Afrika, I don't want to, sitaki itoke hivyo, ni wale ni Arabs.
No, you're right. You're right.
Hata wenyewe walicomment hivyo. I saw one of the players
Wale ni Arabs bana.
Yes.
And in that case, you can imagine you are in an Arab country.
Yes.
World Cup imekuja huku for the first time. You know, the hype, the razzmatazz in the fields. Mi nilifika mahali nikaona fans wa Spain wamejishika hivi. Wanajua tunaenda pena na hawa wasee.
Kwanza coach.
Na wako home.
Ikifika ni mambo ya the 12th player.
Yes.
It plays a very big role.
Yeah.
Yeah, it happens. Well, labda uliwahi cheza ukiwa seko wherever, mkiingia kwa field ya wherever you are playing in.
You are away.
And you are away. Mambo ya away ni mbaya. Usitamani.
Unless you're Messi or Ronaldo, hao washazoea, hao wana issue.
Messi ametandikwa na Saudi Arabia.
No, but hana issue. Imu affect game ilikataa imekataa. It's not the 12th player.
Yeah. Because he's a system player.
Ah, he's seasoned.
Yes.
Okay.
Tukimalizia.
Spain kwanza, kitu ya kwanza nilisikia vibaya sana juu nilikuwa nataka waende Ikue kuna big team, kuna Spain, Germany zikue.
Wa advance.
Lakini Spain sijui kwa nini waliamua kwenda na goalkeeper Simon. Wako na De Gea, wako na Kepa. Kwanza Kepa ako sawa sana kwa penalty.
No.
De Gea ni
Arrizabalaga.
De Gea ni wa
Hiyo ni uongo.
Uongo bwana.
Hiyo ni uongo bwana.
Ah, hiyo ni Ah, hiyo uongo.
Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo.
Uongo hiyo bwana.
Uongo bwana.
Hiyo ni uongo bwana.
Hiyo ni uongo.
Ah, hiyo.
We, mwachane na mtu wa Manchester City. Nini mbaya?
Wa Chelsea bwana, wa Chelsea.
Huu ni Chelsea, huu ni Chelsea.
Chelsea, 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 Chelsea.
Mtu wa Chelsea akiongea tu
We.
Hii ni kitu iko. Kepa ni mzuri sana kwa penalty.
Kepa yuko.
Sijui kwa nini hawaku change huyo goalkeeper waweke Kepa ama waweke De Gea.
Walijua tu watashinda.
So hiyo ilikuwa makosa. Mi niliona tu hapo. Spain walichanganyikiwa.
Wali assume mambo ya pedigree and experience. They overlooked that. That's what I feel.
In fact, just imagine if Sergio Ramos kicked the first penalty.
Yeah.
Maybe sahi hatungekuwa hapa.
Eh?
Because Sergio Ramos, the things he does with penalties, he's a no chill penalty taker, no chill.
Mimi naweza I think kuna Spain iko na issue na venye ulikuwa unasema technical. Iko na Coach wao Luis Enrique.
Yeah.
I think hata ametoka.
Ashafutwa.
Yeah, juu kulikuwa na nini, kulikuwa na issue, amechoose watu wa Barcelona, watu wa Madrid.
Yeah, he's left very many players, yeah.
Kuna kwanga na hiyo vita ya Madrid na Barcelona.
Yeah.
I think alikuwa coach wa Barca.
Barcelona.
So kulikuwa na hiyo issue. And ndio akuja aseme hata nini na Ramos, kuna hiyo issue ya Barca na Real.
Na hata hiyo nadhani hii pena nani alifunga ya mwisho, that winning penalty.
Achraf.
Achraf. Achraf angecheza Spain.
Yeah.
They have had issues with
Yeah, he
But he played for
Enrique.
was born in Spain.
Spain. He played for Real Madrid.
Exactly. Uliona He used to do that somewhere with Akina Ramos and the rest.
Yeah. Na Ramos,
By the way, he's born in Spain. He was born and
Exactly.
Yeah.
raised in Spain.
Yeah. Ni kama alikuwa na mokumse.
Yeah, he was born in Spain. He played for the Madrid derbies, the Clasico. He was a Madrid player, so I think yeah, pia alikuwa anapigania heritage.
Yeah.
So tuseme tu Spain ni team ya the next World Cup.
Spain na what about Germany? Tutakuja comment about Germany. Is it a young team? Do you think it has the potential to win a World Cup in the next 2020, 20 2026?
26.
Wewe quarterfinals unazionaje? The first match six.
Kwanza leo tukianzia na Brazil versus Croatia. Si ndio? I think Croatia watakuja na concept moja rahisi kama ile ya Morocco. Lock until 45. Pia Brazil wako na the same concept na lock until 45.
And concept inaitwaje? Hiyo inamaanisha
Inamaanisha mnaweka basi, mnangoja mpaka first half iishe, because pia Brazil they do the same thing as Spain.
kuweka basi.
They score within the first 45 minutes. Ile game walishinda 4-1. It was against which team was it against?
Was it Korea or no, what was Yeah, it was Korea, yeah.
South Korea. South Korea, yeah. It was against South Korea.
Yeah.
They scored four goals within the first half. Within 44 minutes walikuwa mbele na nne. You see? So I think Croatia wakitumia hiyo trick ya kulock until first 45, it will be a huge turnover. But pia the problem with Brazil, which is not a real problem, but is a problem to Croatia, is their squad depth. Because akitoa Vinicius anaingiza Gabriel Martinelli, unaona? Akitoa Raphinha anaingiza Antony, mtoto wa United, unaona? So I think tukiweka vitu kama hizo zina play role kubwa. But if Croatia play the first 45 minutes alert, the next they could probably turn this over, because the World Cup, if there is one thing we have seen, is surprises.
Surprises. Ehe. Chuja man.
Mi nikiangalia like Croatia, hata ukiangalia 2014 they were always the underdogs. Kila game yenye wanaingia unasema hii Croatia hawapiti hapa, hii Croatia hawapiti hapa, but eventually walifika final. So hata hii game ya Brazil hatufai kuweka like kando sana juu kuna vile wanaweza pull a surprise uone wametoa Brazil wameelekea semifinal. So Croatia si team ati unaweza bypass tu hivyo.
Haya. Ehe.
Okay.
Okay.
Yeah. Okay, kitu moja I think Croatia itakuwa na shida sana. Juu wana depend sana na Modric. Na Modric kazi yake hata kwa Madrid kazi yake hukuwa ni pasi. So kama wanaweza kuja wacheze, wacheze tu, wasidepend sana na Modric. Modric kazi yake ni kumalize kupeana hizo pasi. Na pia striking ya Croatia sijaona ikiwa sawa sana. Yeah, wako na a lot of issues. Sidhani watawezana na Brazil.
Aha.
Yeah.
Brazil unaona watashinda hiyo kitu mapema.
Yeah.
Brazil wanaweza shinda. Wako na upper hand wakiingia kwa hiyo game. But shida moja nimenotice na Brazil, especially kama hiyo game ya 4-1. Even with the depth, I think hiyo ndio game tungeona scores mob sana kwa hii World Cup. Watu wa Brazil and Korea.
Between Brazil and Korea.
Cause uko na mtu anatoka hujui nani atakufunga by the way. Hujui nani atakufunga, inatoka tu side yoyote. But inafika mahali they are like uko box manze, ni kama umeambiliwa kitu.
They start playing samba.
Pass ball exactly, ni samba sasa, umesahau huko kwa beach unacheza beach football.
Wanachezanga samba ikifika narudingi samba.
Ushachenga kila mtu, peana pass mtu afunge. Na feel okay, hii wanaweza chukua ya leo.
Wanaweza chukua.
Leo Croatia, unless Croatia wakuwe very careful, watafungwa.
Unless Croatia wako very careful watafunga. Wacha
Underline very careful. Underline very careful.
Underline very careful. Aya, nataka tukaweze kuona list of the most World Cup winners. Tuone countries zipi ambazo zimeshinda most World Cup winners, alafu tukuje tuone panelists wangu hapa. Watu wengi naona wa Man U hapa ndio wako hapo wengi sana. Wacha tukaweze kuona, alafu we are coming back.
Titles 1958, 62, 70, 1994 na 202. Germany iko na 4 titles 1954, 74, 1990 na 2014 the other day. Italy iko na 4 titles 34, 38, 82 na 206. Argentina ya mtu hapa 2 titles 1978, 1986. Aha, France tuko na 2 titles 1980, 1998 na 2018 the other day. Alafu tuko na Uruguay 2 titles 1930, 1950. Aha. Na panelists wangu mko sawa eh?
Eh.
Naona nataka tukaweze kubonga kuhusu quarter finals because naona do you think nataka Mr. DJ unaonaje mambo ya story, mambo ya history? Unaona tumeona kwamba Brazil ndio inaongoza. Germany naona hizo kama hizo umeona hiyo analysis, unaona do you think mambo ya history, do you think it repeats itself ama ni bahati tu?
It's true. History huwa ina repeat itself. It's true. And this time Brazil wamekuwa na ka dry spell fulani for quite some time. So this round wamekuja wakiwa na ile morale. Wamesema hii kitu tunachukua. And this time I can see wanaifanyia for the legend Pele. Sahii wako na ile morale, wamekuja to win this thing. But one thing they should know, wasikuwe too overconfident. Overconfidence pia huwa inaua team. Ukiwa na hiyo overconfidence na team, ukiwa overconfidence kama venye walicheza the last game, second half walikuwa tu wako tu hapo. Wakikuja na hiyo mentality, trust me, itakuwa bado sasa shida kwao, kwa sababu the underdogs wanakuja hapa hivi wakiwa na mentality ya wakijua hii game ni ngumu, kwa hivyo tunaicheza, tunaipea the fullest. The moment wataanza kulay back, hao watu watawapata na surprise ingine moja mbaya sana. So I should tell them it's true, history ita repeat itself, but they should know that wanafaa wa give it all. Yeah.
Aha. Director wangu akinitafutia hiyo list ya teams quarter finals, a display hapo tukaweze kuona. So tuko na Croatia inacheza na Brazil saa 12, Netherlands inacheza na Argentina saa 4, Morocco. Aya ndio hiyo kwa screen. Tukiweza kuona. Ehe, so tuko na Croatia inacheza na Brazil saa 12, alafu tuko na Netherlands inacheza na Argentina saa 4. Alafu tuko na Morocco na Portugal itacheza pia 6. Is it tomorrow? Kesho tuko na Portugal inacheza na Morocco, England na France. Aya, tukuje kwa Cartel pale. Chukua microphone bana. Tuanze na game Croatia versus Brazil. Wewe unakubaliana na mambo ya Jonte hiyo maneno vitu kweli anasema?
Nakubaliana naye kwa sababu hii game wanaweza cheza defensive.
Nani anaweza cheza?
Croatia kwa sababu wako home. Wanaweza cheza kaa waende hadi penalties kwa sababu wanaweza wakazia.
Aha. Yes.
Brazil na Croatia. Nitaagree nao wawili. But pia Brazil wafaa wachunge kwa sababu hadi Croatia wakicheza defensive watakuwa na attack minded, unaona? Kumaanisha Brazil watapress sana. Kwa hivyo Brazil wanafaa kuwe very careful. Lakini tunachukua Brazil inachukua.
Brazil inachukua. Aha. Haya, Netherlands versus Argentina. Kim, Netherlands versus Argentina leo inacheza saa 4 usiku.
Mi nikiangalia na niangalie venye wamekuwa wakicheza. Si supportingi Argentina, lakini naweza support Argentina leo. Mi naona Argentina wanaweza enda na hii kitu. Kwa hii game naona Argentina mimi.
Argentina.
Naenda na
Argentina wataweza kupiga Netherlands.
Kabisa.
Aha.
Lakini si rahisi.
Wacha tuseme hadi penalties.
Si rahisi.
Najua si rahisi, Si rahisi, lakini kwa game yote tu.
Hadi penalties. Si rahisi.
Argentina wanaenda nyumbani.
Argentina itaenda nayo.
Wanaweza enda home.
Argentina wanaenda nyumbani.
Okay.
Vua hiyo jezi.
Inaweza enda home.
Yeah, it's true. Ni ukweli.
Ukisema hivyo na mtu
Argentina wanaenda nyumbani.
Mi pia na support hiyo.
chairman wa Argentina ako hapa.
Argentina wanaenda nyumbani juu reason moja.
Yeah, wanaenda nyumbani.
Hii wacha tuseme hata kama waligongwa na Saudi Arabia, Argentina they are not that strong ukiangalia. Alafu uangalie hii timu ya Netherlands hii ya Van Gaal, kuna venye Amepanga hiyo timu yake in some sort of way yenye it's very strong, a very strong competitor for na defensively wako sawa. Na hata mbele ukiangalia wako na Depay, wako na Gakpo. Huyu kijana mwenye anachezea PSV. Huyu jamani goal scorer. Na sioni kama defense ya Argentina itazana na yeye.
Okay.
So mimi naona wakienda nyumbani.
Wacha chairman wa Argentina aseme Kenyan team.
Chairman Argentina. Kenya branch.
Yeah.
Whatever that guy has said.
Yes.
Scratch that.
Applies in Utopia.
Utopia.
Let me tell you.
Tell me.
Unajua Paul the Octopus?
Mhm.
Nani anajua Octopus?
Hii ya Mombasa inakwanga ocean. 2010 pia ilifanya ile kitu.
Octopus alisema nani anachukua hii kitu?
Sijui.
Octopus ilikufa.
Ilikufa.
Bana. Ili point Argentina.
Hapana, ilikufa.
Ili point Argentina bana.
So naamini Octopus inajua hii kitu.
Si naamini imekuwa ikifanya hivyo 2010, 2014, 2018. What are you waiting for?
So Octopus ilikuwa in Argentina.
Alafu ugonjwa ingine Argentina iko nayo.
Argentina, I think it's one team mimi najua. We are okay. We attack as a team.
Yes.
We defend as a team.
Uongo.
Na mkianguki
Point of correction.
Uongo.
Wakishika Messi ni hivyo.
Messi, they defend as a team.
Bana.
Hiyo
Point of correction.
And they attack.
They attack with Messi, they defend as a team.
Bana.
Yeah.
Hatuongelei mambo ya Haaland tafadhali. Hatuongelei mambo ya Haaland.
The last game nani amefunga bao?
Alvarez.
Messi obviously.
The last one.
Alvarez.
The previous one was Messi. Unajua?
Umeangalia venye hizo bao zinafungwa mpaka kuna watu wanasimama.
Juu anangojea Messi afunge. Huwa hawezi chukua shot.
Exactly, they attack as a team.
Ah, no.
To a point you have to stand unaacha mtu afunge.
Ugonjwa ingine Argentina inakuwaga nayo ni kuangalia Messi hivi. Baba, unasema tuende aje?
Bana, mabodyguard.
Baba, tuende mbele, hapana, kaeni nyuma. Sasa hiyo ndio itawauza juu. Kuangalia as a team you should like kila mtu aweke effort yake.
Hapo Messi anang'ang'ana na Van Dijk hapo.
Eh?
Messi anang'ang'ana na Van Dijk.
Na Na Messi mwenye alifikisha Argentina final 2010 si mwenye hapo 2014.
Van Dijk analala. 2014. 2014 ile tuliumwa na Germany. 2010 ilikuwa Netherlands na Spain.
Oh, 2014. Huyo wa 2014 si mwenye ako saa hii. Unajua pia yeye miaka imesonga.
Amezeeka.
Greece inaisha kwa miguu, so lazima pia wajue venye watatafuta goal scorer mwingine mwenye ata provide bado.
Wow.
Nadhani hii game itakuwa fun sana. Unajua kwa nini itakuwa fun? Ukiangalia game za Netherlands, ile venye wanashinda games, the biggest problem Netherlands wako nayo, they do not go more than 3 goals up.
They do not?
Ni sawa. They do not score more than 3 goals. But when they have scored through their wing backs. Their full backs, that is. Sindio? That is Denzel Dumfries and Daley Blind. Watu wa Manchester, you sold Daley Blind is performing. May you suffer. Sindio? So, when we move, tukiangalia hiyo game, our wing backs, based on the wing backs of Argentina, kuna wing moja iko na kijana anaitwa Acuna, Acuna. Huyo kijana akicheza after 45 30 minutes enyewe inakuwa hakuna.
Ni kweli.
It does not work. The main reason I'm saying it does not work is because he really tries.
Ni noma.
He really tries to lock the game. He really tries to fall back, but hakuna matokeo. So compared to Daley Blind coming on that wing, alafu the other wing Kuna kijana anaitwa Tagliafico.
Hakuna. Dumfries.
Tagliafico nadhani mmemsikia, si ndio? Pia Tagliafico, I don't think the battle between Tagliafico and Dumfries will be funny. I think Dumfries will do something way better. So on my side, between Argentina and Netherlands, I think that it will be a goal goal. Tukisema ni maneno ya kubet, tunaweka GG.
Watafunga
Also pia the team that will win will win with one extra goal, not two. Just one.
Only one.
Only one.
Penalties,
And funny enough, I do not think it's a penalty because nikiangalia sub yenye Netherlands wako nayo. Imagine Virgil van Dijk, Nathan Ake, the other guy, wakiwa watatu au defenders watatu, si ndio?
Yeah.
There is a defender called Matthijs de Ligt.
De Ligt.
Yeah.
Akikuja from bench, akuja akae the side that Messi moves. The side that Messi moves, mwana Argentina, sorry to say so, kuna Denzel Dumfries, kuna Frenkie de Jong na kuna Nathan Ake. Those are three multiplayers.
But Messi can score from anywhere.
I call them multi. Yes, I call them multiplayers. So I think it will be an advantage and a disadvantage to Netherlands because when they attack, Messi atakuwa na advantage. But when they defend, the job will be very hard for Messi.
Na Messi hatembei peke yake, ako na Lautaro.
But compared to the football that Argentina plays, they might win via their midfield. Nimeona World Cup sahi, the teams that win, they win via their midfield. Look at Croatia. There is something beautiful that Modric does after 60 minutes. You see? So things like that ndo zina play role kubwa kwa hii World Cup sahi. So I think I will put goal goal Argentina, Netherlands and one extra goal to the winner.
Over 2.5.
Eh?
Over 2.5.
Over 2.5, yeah.
Over 2.5.
And I will say that Netherlands wanacheza game ingine tamu sana.
Argentina.
Na hao watu wachoki.
Wanaweza?
Ukiangalia game ya Van Gaal, anawa hold back. Anasema tulieni. Wakipata chance ya kuattack is when they attack. So hawa watu wako na pumzi mingi sana. Na hawa watu hawa akina Argentina, sorry to say, nyi watu mnaenda mbele. Kazi yenyu ni kukimbia, ni game ya haraka, game ya haraka, game ya haraka, game ya haraka.
Kutafuta bao, bro. Kutafuta bao.
Na hapo hivyo sasa ndo mtazimwa na akina Dumfries na akina Van Dijk. Because of that. Hiyo pia inawapea a very big advantage, the fact that hawa si wana maintain pumzi yao. The moment unasema unawapea chance ya kuenda kuattack, wako na all the energy, wanaenda kuenda, twende tuka attack, twende tukafunge hii bao. Na hivyo ndo walifanyia Senegal. And I love their game.
Wow. Haya, nataka before tupumzike tuchambue tu kuhusu Morocco and Portugal kwa undani, alafu England na France. Morocco na Portugal iko nini mwadhi? Unataka kuchangia kitu?
I think
Ah, oh sorry. Mtu wa Chelsea, sorry.
Yeah, Chelsea.
Ah, DJ, huyu ni DJ Eli by the way.
DJ DJ Eli, Cowboys, Chelsea.
DJ Eli.
Ah,
London Cowboy.
Msiingilie DJ Eli nikiwa hapa.
Hapa tuko Chelsea sasa.
Chelsea ni timu kubwa. Itakuwa number 7.
Na by the Chelsea Wanasema Chelsea iko na watu sita sasa hii wako World Cup.
Number 7 bwana.
Wangapi wamefunga?
Wamebakia.
Good job, good job.
Sawa.
Ni mmoja amefunga.
Out of 6 ni mmoja amefunga.
Ah, Mendy hawezi funga, Mendy ni goalkeeper.
Sikufunga.
Ah, oh, Mendy anafungwa.
Chelsea.
Mendy, Koulibaly, oh, Koulibaly alifunga. Koulibaly ndiye alifunga peke yake wa Chelsea.
Na ndiye Yeah.
Mendy akafungwa.
Na Havertz.
Havertz ashatoka.
Haya, endelea, endelea.
Sawa. Nataka kwanza kusema hiyo Argentina na Netherlands kwanza. Hiyo itakuwa ni game moja tamu sana. Lakini different itakuwa tu ni Messi. Kama Netherlands wataweza kunini kuzuia Messi, itakuwa game fiti sana. Lakini pia mi kwangu napea Argentina itaenda nayo. Itakuwa ngumu but Argentina itapita. Yeah. Sasa ya Morocco, Morocco na Portugal.
Morocco, eh.
Hiyo nataka sana, naweza taka sana Morocco iwin. Lakini kwa kila kitu
Unaweza taka kama unaona.
Kenye naweza taka Morocco iende, lakini kusema tu kwa unajua mtu usema inafika unasema hapa Sasa hapa ni Mungu.
Lakini kwa ground Kunoma.
Juu Portugal iko sawa, wako na striker akina Cristiano, akina Fernandes, watu wa pena wako sawa.
Hapo ni
Yeah. So kesho watu wape hapo naenda na Portugal kwanza.
Haya, mtu mwingine wa Morocco ako hapa naambiwa.
Mimi ni wa Brazil.
Wewe ni wa Brazil.
Tafadhali. Eh.
Umehama Morocco.
Morocco tunaelewa si Afrika.
Oh, si Afrika.
Si Afrika.
Haya, uko na kitu kingine kuongezea hapo kabla tuende kwa England na France?
Morocco itapigwa.
Morocco itapigwa.
Usidanganyane.
Lakini
Itapigwa.
Asubuhi.
ina depend. Ronaldo akicheza,
Ronaldo akicheza.
Imagine, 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 I think hapa ndio penye ile statement yangu, the term squad depth comes to play sasa.
hiyo game si rahisi.
Kwanza kwa hii game ya Portugal, I think that is the most important thing. Imagine Bruno Fernandes akiwa Manchester United anacheza number 10. Si ndio? Which is anapatiwa jersey number 8. But akiwa Portugal anacheza left wing. Unaona? Yani that is the amount of versatility iko kwa timu ya Portugal. Unaona, and ukiangalia vitu kama hizo ndio uta realize kwamba if they do, there's a player called Goncalvo Ramos. Huyo kijana, that is the first game he has played for 90 minutes. He scored a hat-trick. Unaona? That means that guy has been on bench since Euros and I watch too.
Ana watch, ana learn. So unaona mtu kama huyo akiingizwa ama a start, Morocco ikaze kabisa, ikaze kabisa, game ikuwe imekosa kugeuka, si ndio? They do a substitution of Ronaldo and Rafael Leao. That is already two goals up.
Alafu kuna aka jamaa watu wakaongeangi kanaitwa Bernardo Silva.
Wanawaua.
Au kajamaa ni kadynamo.
Sure.
Huyo ni jamaa 90 minutes atakimbia kwa pitch, aendee ball, a create chance, afunge.
Portuguese Messi.
But sana sana aonekanagi juu kazi yake iko like behind the scenes. Yani yeye ndio ana pull strings nini. So hiyo midfield battle yenye itakuwa hapo ya Portugal, mi naona Portugal wataenda through juu ya hiyo midfield tu. Na hiyo creating chances. Na pia wakikosa kucheza Ronaldo, juu Ronaldo sasa unaona alikaa bench, sub wake anafunga hat-trick.
Kafunga bana.
So hapo I'd rather mtu mwingine aanze, mtu wanajua is like a finisher. Juu
A good finisher. Aha. Haya, tuko na ya mwisho hapa, England na France. England France. Kulikuwa na mtu wa England alikuwa nani?
Yeah. It was me.
England, tetea timu yako.
It was me.
Tua Harry Maguire.
England. Why England?
Wacha ni state tu kitu ya kwanza.
Please.
Mzee De Gea, mzee
Hey, Maguire.
Maguire.
Mzee Maguire.
Maguire.
Mzee Maguire nimemuinamishia hii World Cup.
Fridge.
Huyu mtu anacheza. Sijui kama anajaribu, but as for England, kuongea tu kweli, hao watu wako na game, wanacheza game sawa. And sikuipenda kwa sababu tu kuna watu wangu wa Manchester wako huko. Nilipenda kwa sababu niliwatch game zao. Game yao ya kwanza, I believe walipigana bao, was it bao tano? Bao sita.
Sita.
Yeah. And wali game venye walikuwa wanapanga, walikuwa wanaipanga hiyo game vizuri sana. It was a nice game. Nilipenda tu game yao and I had to support them.
Wow.
But deep down mimi mwana Portugal naweza taka ishinde, but as for the game, as per perspective, England wanacheza game supu. So ninaweza sema watapea France a very tough nini offense kwa sababu hao watu defense wako sawa, midfield wako sawa, attacking wako sawa. Kwanza hao wase wako na options nyingi sana. Venye my brother hapa hivi amesema depth, hao watu wako na depth ingine ikai. Huyo mtu the same way France wakienda kwa bench wanaweza toa mtu mmoja waeke na weke mwingine. Ukiangalia pale hivyo mbele England wakitoa Foden, wako na Saka. Pale hivyo mbele wakitoa Harry Kane, wako na akina Abraham na wako na a huge variety of akina Grealish.
Akina Mason Mount.
Callum Wilson.
Yeah, wako na a variety of people that can score goals, okay? So these two teams, wacha tuseme ni vigogo, and it will be an interesting game. Naweza sema pale hivyo itakuwa nipa nikupe, but at the same time naona hii game itatoka draw, itaenda hadi extra time.
Itatoka draw, itaenda hadi extra time.
Yeah.
Hii game ni kama finali tu, coach.
Finali.
Hii inakaa finali.
Hiyo ni fine.
Ni ngumu.
Kuna vile inakaa na nafurahia sana nikisema ni kama finali juu ya hii. But the thing is, history repeats itself. England wako na World Cup moja 66, 1966 yenye walichezea kwao.
Yeah, 66, yes.
And those guys, ile hype wanapeangwa na hiyo English media, saa zingine inakwanga ni kama their 12th player.
Yeah.
Ukiangalia ni Euros, wamefika number, they were number 3 or number 4.
They were number 4.
Haya, World Cup ya 2018, I think they were also number, yeah, they were number 4.
I think they were also number 4, yeah.
Semi.
So I think ni kitu wamekuwa wakiprepare.
Semi is their max.
Semi ndio their max wana, ni kama Netherlands. Ni kitu wamekuwa wakiprepare.
Wanafika finali.
On the back four, kitu inaweza happenia mbaya ni, you know what France does? France utachezewa, utachezewa, utachezewa out of nowhere. Because kuna game wamecheza juzi na walichapwa.
I think,
Walichapwa na timu gani hii ya juzi?
Tunisia.
Tunisia.
Tunisia. Na walijaribu wakaweka wao vijana wadogo. At some point wakarealize hapana. So they brought everyone, wakaleta Griezmann, wakaleta Mbappe, they walileta cream yao yote, but bado haikuwork. But if that ever happens, ikupate on the wrong side. Mbappe ana score from nowhere. There is a guy called nani ameshapitisha record ya nani?
Oliver Giroud.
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 Giroud ashavunja record ya Henry.
Amevunja record ya Thierry Henry.
Huyo naye akipatana na mpira ujuangi hata anaweza gongwa mgongo tu ingie.
Chelsea ilishindwa kumtumia.
So hii ni kama finali. I don't know what will happen, but I have a feeling ni mbaya.
Mbaya.
Ni mbaya.
Wow. Ehe.
Haya, Nataka kwanza, nimesikia Jonte amesema ati Maguire amekuwa Virgil van Dijk.
DJ. Anagwaya sana.
Kesho ndio tunaona Maguire. Kesho ndio anarudi back to factory setting.
Ati kesho ndio?
Kesho ndio atarudi venye Maguire tunamjua. Wa Manchester.
Atarudi Maguire Factory
Anarudi kuwa Harry Maguire.
Kesho
setting.
Harry.
ndio anakuwa Maguire mwenye mnajua sasa.
Maguire factory settings.
Yeah.
Fridge.
Kitu moja.
Yes.
Maguire hakuna England mpaka saa hii haijapatana na timu naweza sema ni timu iko sawa, iko na hiyo ni nguvu. Kesho na tunajua Maguire si mtu wa mbio, kitu ya kwanza. Hana mbio. Ni mjamaa wa kutense. Sijui kama atawezana na mbio ya Mbappe hapo hivyo na Dembele hapo.
Na maon goal.
Maoni go.
Sasa sijui kama kesho ndio nataka kuona.
Maguire original.
Yeah.
Anaweza piga own goal ya kwanza.
Lakini kuna kitu moja nimenotice sisi wote tuna overlook. I think kila mtu ame overlook France too much.
Bana, ndio nauliza kuna mtu mwenye.
I want just to tell you the truth. Kila mtu ame overlook.
Please.
Kila mtu anasema tu hawa ni kama tu wale wengine tunakujanga, tumeshinda World Cup, tunapigwa.
Yeah.
But I think France has shown you that they can still do it again.
Yeah.
The main reason nasema hivyo, sisemi England haina squad depth, but there is one big problem with England.
Yeah.
There are specific people Gareth Southgate believes in, and there are specific people he fully does not. Ni sawa? And I think hapo ndio penye hii game itakuja kukua serious because Mason Mount, I will give an example of Mason Mount. I think say every defender in France knows what Mason Mount does. But there is one player they do not know his name. His name is James Maddison. They have never seen James Maddison play. Also, Sterling, nilisikia Sterling alirudi nyumbani because of ile issue alikuwa nayo. So it means Foden will probably start, si ndio?
Zi, amerudi leo.
But also, yes?
Amerudi leo. Amerudi kwa camp leo.
Oh, amerudi kwa camp leo. So inamaanisha he will play. But pia Foden is being underlooked. Another example of which I do not think he's being overlooked, but Manchester United fans will say I'm wrong, but I think he's using him correctly, is Rashford. Rashford is a very good super sub for England right now, and he should just play as that. But for France, I think if they assume Mr. Kylian Mbappe with the Luke Shaw, it will turn out to be very wrong because atakuwa side ya Luke Shaw. Na unajua Luke Shaw, by the way, from what we have seen with England, yes.
Atakuwa side ya Walker.
From what we've seen with England, also with Ousmane Dembele, Ousmane Dembele sijui sasa ndio atakuwa na trippy, but I think what will happen is Kyle Walker will choose between Dembele and Mbappe, of which he will choose.
But they also switch. Nime realize watu wana switch France.
Yeah, wana switch, wana switch. So inamaanisha when they switch itakuwa kitu competitive sana.
Ikikataa wana switch. Yeah. Itakuwa mbaya sana.
So inamaanisha the biggest problem itakuwa Mr. Harry Maguire again.
Maguire.
So if Harry Maguire
Tunaweza pata on goal ya kwanza?
sells his team, if Harry Maguire plays badly, ama afanye makosa kidogo, because nimeona France, they have a very good false nine. His name is Olivier Giroud.
Yes.
Yeah.
Olivier Giroud pulls defenders, gives the ball to Mbappe. Mbappe scores a super screamer.
Exactly.
Kila mtu anasherehekea. So I think if they come to the England game with that mentality, I think Maguire will do what he does best. Sorry to say so.
Maguire atagwaya.
Hapo kwa England na France pia kuna hii vita yenye inangojewa ya Kyle Walker na versus Mbappe.
Yeah.
So hapa Kyle Walker anajulikana ni mtu pia yeye ni wa mbio na nguvu.
Accelerator. Yeah, true.
Kama Mbappe.
Kama Mbappe. Na Mbappe ukiona kutoka World Cup ianze ni jamaa amekuwa on fire. Yaani yeye ndio amekuwa driving force ya France. So watu wamengojea sana kuona hiyo vita, lakini mimi nataka France watoke juu.
Wamekaa sana.
Alafu sitamani ati mshinde World Cup 2018 bado tena 20 alafu tena mrudi tena mchukue.
For 5 years na
Vile Man City wanafanyanga ligi.
Lakini
Pia, by the
We.
So mchukue ligi lakini hutaki World Cup iende.
pia kuna side atuangalie ya midfield.
Haya.
Sorry to say so, nikiconclude. I think midfield ita play role kubwa sana. The example of Jude Bellingham, Declan Rice. You see, I think me personally, from what I think Southgate will do is Southgate will play a 4-2-3-1 instead of a 4-3-3. Sorry to say so. Ndio Jude Bellingham and Rice, they fall behind for the Mbappe and Rabiot thing. There is something Mbappe, Rabiot and Lucas Hernandez are doing from that wing. Kuna wing, hiyo wing yao yote ina force ball.
Wow.
So they do a overload, an overload, one overload hiyo wing, wanaleta pressure mpaka you You still fall back, unaona?
Wow.
So I think when they do that, it will be very beautiful.
It will be good.
It's mad.